Maandiko yanasema na mtu akitaka kuwazuru, hebu sema tena na mtu.
Na mtu.
Amesema mnyama au mtu?
Mtu.
Kumbe wako watu wanaotamani kufanyaje? Kutuzuru. Anasema na mtu akitaka kuwazuru, moto hutoka katika vinywa vyao na kuwala adui zao. Japo ungepiga makofi sana, unajua hapo.
Amen.
Na mtu akitaka kuwazuru, moto hutoka katika vinywa vyao na kuwala adui zao.
Vyao. Zao.
Moto unatoka kwenye vinywa vya kina nani? Haleluya kwa Mungu.
Amen.
Alafu anarudia anasema na mtu akitaka kuwazuru, hivyo ndivyo ipasavyo kuuawa. Adui zako hawapaswi kubaki hai.
Amen.
Maandiko yanasema usimwache mwanamke mchawi aishi.
Aishi. Amen.
Sasa Ufunuo ambao ni kitabu cha mwisho kinafunga ukurasa, hebu sema tena amina. Kinathibitisha hilo zaidi. Kinathibitisha hilo zaidi. Hebu sema tena amina. Ni andiko tumelisoma kwenye Agano la Kale ya kwamba tusimwache mchawi afanyeje?
Aishi.
Aishi.
Amen.
Lakini Yesu aliyekuja kukamilisha Torati, hebu sema tena amina, anathibitisha kwenye kitabu cha Ufunuo, anasema na mtu akitaka kuwazuru, moto hutoka katika vinywa vyao na kuwala adui zao.
Amen. Amen.
Maana anayetaka kuzuru, huyo ndo adui wako. Hebu sema tena amina.
Amen. Amen.
Anayetaka uharibikiwe, huyo ndo adui wako. Sasa anaposema mtu akitaka kuzuru, hebu sema tena amina, moto unatoka kwenye kinywa chako unamwangamiza adui wako.
Amen. Amen.
Naomba Bwana leo akupe huu moto.
Yes. Yes.
Naomba Bwana leo akujaze huo moto.
Amen.
Ukinena moto wake, ukitamka moto wake, ukiomba moto wake, ukitembea moto wake, ukisema fire iwe fire kweli kweli.
Napokea kwa jina la Yesu. I receive. Amen.
Unatamani kuona huu moto unaotoka kwenye kinywa.
Amen.
Alafu anathibitisha mara ya pili, hebu sema tena amina.
Amen.
Anasema na mtu akitaka kufanyaje?
Kwa
Kuwazuru, hivyo ndivyo ipasavyo kuuawa.
Amen.
Hapaswi kubaki hai.
Yes.
Anapaswa angamia anayekunenea madhara.
Amen.
Anapaswa haribikiwa anayekunenea madhara.
Yes.
Anapaswa haribikiwa anayekuwazia mabaya.
Amen.
Anapaswa apigwe mara saba kwa jina la Yesu.
Amen.
Ninakutabiria Jumapili ya leo, madhara yote aliyoyakusanya adui akayatuma kwako, nami niyakamata kama maneno ya Bwana yasemavyo, anayebiringisha jiwe litamrudia, anayeharibu ataharibiwa yeye, atenda ila atatendewa ila yeye.
Amen. Amen. Yes. Yes. Amen. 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 Yes. Amen.
Madhara yote uliyosababishiwa yawarudie waliokusababishia kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Sema tena, yarudi mara saba kwa jina la Yesu.
Tena rudi mara saba kwa jina la Yesu.
Haleluya.
Amen.
Mtu akitaka kufanyaje?
Kwa nuru.
Zuru.
Amen.
Uko tayari kinywa chako Bwana kigeuze kuwa miali ya moto?
Amen.
Uko tayari kutembea kwako kuwe miali ya moto?
Yes.
Uko tayari hewa unaopumua uwe miali ya moto?
Rabashe.
Yaani ukitoa hewa nje unatoa moto nje.
Amen.
Hujanielewa hapo, hujanielewa hapa. Nasema kupumua kwako kuwe miali ya moto, kunena kwako kuwe miali ya moto, kutembea kwako kuwe miali ya moto, na kazi yako iwe miali ya moto, ndoa yako iwe miali ya moto, uzao wako uwe miali ya moto, na mipango yako iwe miali ya moto.
Amen. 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 Yes. Amen. Amen.
Sema moto kwa moto kwa jina la Yesu.
Moto kwa moto kwa jina la Yesu.
Kitabu cha Isaya kinaniambia walio hodari kazi zao ni kama cheche za nini?
Amen. Amen. Za moto.
Za moto.
Amen.
Anasema nao watawaka pamoja, wala hakuna atakayezima.
Amen.
Bwana amekusudia tuwake leo. Uko tayari kuwaka? Sema, sema raka paka paka.
Amen. Rakapakata. Amen.
Ase. Hivi unajua kuna watu wanashangaa, wanasema unaongea manini sasa?
Amen.
Nakwambia hizo ndo ndimi za moto.
Yes.
Sema, sema rike kepaka sike.
Rikete pasekete.
Sema lama kapakatia.
Rabakapakate. Amen.
Kuna watu wako vizuri hapa.
Amen.
Kuna watu wako vizuri hapa.
Amen.
Unazungumza, unadhani Mungu anazungumzia moto gani? Anaosema moto kutoka katika vinywa vyao na kuona adui zao.
Yeah. Amen.
Hebu sema tena amina.
Amen.
Na kuombea kwa jina la Yesu.
Yes.
Na kuombea kwa jina la Yesu.
Amen.
Kinywa chako leo Bwana akifanye kuwa miali ya moto.
Amen.
Na huu moto unaanzia kuwashia hapa hapa.
Amen.
Na unakuwa endelevu kwenye maisha yako.
Amen.
Adui akikuchungulia anaona moto.
Amen.
Akikupangia mipango mibaya anakutana na moto.
Yes.
Akikuwazia vibaya anakutana na moto.
Amen.
Sema moto kwa jina la Yesu.
Moto kwa jina la Yesu.
Wakati wa kupokea ndoa. Wakati wa kupokea ndoa.
Amen.
Hebu tulia kidogo. Hebu sema tena, na mtu akitaka kuwazuru.
Katika vinywa vyao na kuwafanyaje?
Yao. Amen. Na kuwaua.
Na kuona adui zao.
Zao. Amen.
Uko tayari waangamie maadui wote?
Amen.
Unajua Biblia ni kitu halisi. Biblia inamaanisha, Biblia sio hadithi. Hebu sema tena amina.
Amen.
Biblia ni kitu nini? Halisi. Sasa leo Bwana ngoja akupe maarifa ili maadui zako wakomeshwe kwa moto kwa jina la Yesu.
Amen.
Haijalishi adui ameinuka kwa sura gani. Saa nyingine mwingine adui wake ni ugonjwa alionao.
Amen.
Mwingine adui wake ni kifungo alichonacho.
Amen.
Mwingine adui wake ni ndoto mbaya aliyoota.
Amen.
Mwingine adui wake ni jirani yake. Na unajua kabisa huyu huwa ni adui wangu.
Amen. Amen.
Nasema tapelekea moto usiozimika.
Yes.
Hakuna moto utakaozimika.
Yes.
Sema fire kwa jina la Yesu.
Fire kwa jina la Yesu. Amen.
Mwingine anaweza akajiuliza kwamba mbona naomba kila siku?
Amen.
Ndivyo inavyopaswa.
Amen.
Ndivyo inavyopaswa. Kwa sababu maombi, hebu sema tena amina.
Amen. Amen.
Maombi ni kuni. Ni kuni ambazo zinachochea moto wake.
Amen. Yes.
Kwa hiyo ukiwa unaendelea kuchochea kuni ambazo ni maombi, moto unakuwa endelevu.
Amen.
Na Methali anasema moto hufa kwa sababu ya kukosa nini?
Amen. Kuni.
Kuni. Yesu anasema ombeni bila kufanyaje?
Amen. Bila kukoma.
Bila kukoma. Maana yake ukishawasha moto, hebu sema tena amina.
Amen.
Unapaswa kuwasha leo, kuwasha vile vile kesho. Sasa hivi unawashia kanisani, unawateketeza maadui zako.
Amen. Yes.
Mwingine unawashia nyumbani, bado unawateketeza maadui zako.
Amen.
Mwingine unawashia kazini, unawateketeza maadui zako.
Amen. Amina.
Mwingine wakati uko njiani unatembea, unaenda sokoni kuemea rika pakata ya, unaenda kazini rika pakata, unakuja kanisani njiani rika koposete.
Amen.
Moto juu ya nini wapendwa?
Juu ya moto.
Juu ya moto.
Amen.
Uko tayari moto wake?
Amen.
Uko tayari Bwana uamshe moto ndani?
Amen.
Wako watu upande huu ambao wako tayari?
Shataraka.
Sema moto wake leo Bwana.
Moto wake leo. Amen.
Jinsi ya kuchochea moto wa Bwana au moto wa Mungu ndani yako. Nikuonyeshe namna gani unaweza kuchochea moto wa Mungu ndani yako ili uwepo kwenye kinywa chako. Hebu sema tena amina. Wapo ambao kinywa chao tayari kweli kina moto, lakini wapo ambao moto hawajaupata kwenye kinywa chao. Na ndio maana adui anapowashambulia, adui hana cha kuogopa, kwa sababu adui anachokiogopa ni moto wa Bwana kwenye kinywa chako. Na hicho ndicho alichokisema Mungu. Adui akitaka kuwazuru, moto kutoka katika vinywa vyao.
Je. Amen.
Kama haupo,
Hautoki.
maanake adui anamalizana na wewe, si ndio tafasiri rahisi?
Amen.
Kwa sababu moto wa kumteketeza haupo.
Amen.
Kwa hiyo moto kutoka kwenye kinywa haupo.
Amen.
Kinywa kinatoa mambo mengi. Anasema ndani ya ulimi kuna uwezo. Hebu sema tena amina.
Amen.
Mauti na uzima viko ndani ya uwezo wa nini? Wa ulimi.
Amen.
Kwa uzima utauona ulimi wako ukiwa miali ya moto, na mauti itakupata kama ulimi wako utakosa nini?
Amen.
Moto. Ni ulimi upo, lakini mauti na uzima viko kwenye uwezo wa nini? Wa ulimi.
Amen. Amen.
Hujanielewa hapa.
Amen.
Kwa hiyo sasa, hebu sema tena amina.
Amen.
Kama moto haupo kwenye kinywa, ni rahisi kuangamizwa na adui.
Amina.
Lakini kama moto upo, ni rahisi kumteketeza nani?
Adui.
Adui. Haleluya.
Amen.
Nakwambia kitu ambacho ni zaidi ya kuongea. Sasa kuna ambaye akiwa naomba anatema ndimi za moto, na kuna ambaye akiwa naomba anaongea.
Amen.
Hivi tunaelewana? Lakini sasa anayeongea wakati wa maombi, adui hamuogopi.
Amen. Amen.
Ila anayetema ndimi za moto wakati wa maombi, adui anakimbia.
Amen.
Na usisahau, hebu sema tena amen.
Amen.
Shetani ni kiumbe ambacho siku ya kuangamia kwa hicho kiumbe ilishaandikwa na hakuna ajuae ila Baba peke yake, lakini hukumu yake tayari ilishatolewa na ataenda jehanamu, atateketezwa.
Amen. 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 Amen.
Sasa ngoja nikuonyeshe hiki kiumbe. Hebu sema tena amina.
Amen.
Chenyewe kipo, chenyewe kipo, kipo.
Kipo.
Ila hiki kiumbe kina wafuasi wengi, kina kundi la wachawi, kina kundi la majini, kina kundi la waganga. Hebu sema tena amina.
Amen.
Kina kundi la waseba tuliowaona kwenye kitabu cha Ayubu, majambazi, vibaka.
Amen.
Hebu sema tena amina.
Amen.
Kina makundi mengi mengi. Makundi yote ninayoyataja yanainua madhara kwa watu wa Mungu, na hata ambao hawajamwamini Mungu pia yanainua nini? Madhara. Shetani hana huruma na yoyote yule.
Amen.
Kwa hiyo wapo ambao kikundi kinakuja cha waseba, yani wezi au vibaka, Au wavamizi. Hebu sema tena amina.
Amen.
Wanaharibu. Lakini kuna wakati kinakuja kikundi cha wachawi kinainuliwa na huyu shetani. Kuna wakati kinainuliwa kikundi cha waganga pia kinainuliwa na huyu shetani. Kuna majini. Hebu sema tena amina.
Amen.
Majeshi ya pepo wabaya. Kwa lugha nyingine anasema kwa maana kushindana kwetu si juu ya nini? Ya